Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ikiwa ni ya 19, mstari wake, niruhusu tusome mstari wa 4 hadi mstari wa 8. Na kwa wale ambao walikosa jana tulipokuwa katika himizo kwa pamoja, kuna maswala tulijifunza kadha wa kadha kuhusiana na pursue, overtake and recover all. Ni mwaka ambao basi tunahitaji kuendea kile ambacho Mungu amekusudia tukiendee, na kama tukiendea basi tuweze kuovertake. Kuna watu ambao nahisi kuna mtu tu labda popote pale ulipo nahisi kwamba wengine walienda wakakuacha, wengine walifanikiwa wewe ukabaki. Ni kana kwamba Mungu alikusahau. Nikawa nahisi tu kuongezea kwa yale ambayo tuligusia jana. Tuligusia jana kwa kirefu, kwa hivyo kama ulikosa, make sure umeenda pale kwenye YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu kiandika pursue, overtake and recover all, utapata kwa kirefu. Make sure umepata ujumbe huo. Lakini basi katika kipengele hiki moja tu cha overtake ni kwamba kuna watu ambao labda umekata tamaa, kisa na maana ni kwa sababu kuna watu ambao walikutangulia, mlisoma nao, watu ambao mlifika mahali mkaenda shule pamoja, mkacheza mchezo wa utotoni pamoja, mkagrow pamoja, labda mko age mates, lakini kuna vitu ambavyo ukiangalia hao ni kana kwamba wamefanikiwa zaidi, lakini wewe umebaki. Ni jambo ambalo linauma sana, ambapo si unaona mbona watu wa rika yangu wamefanya hivi, wamejenga, watu wa rika yangu wameoa, wameolewa, watu wa rika yangu wamefanya hivi na vile. Kwa hivyo ni jambo ambalo la kuuma, lakini unaposoma andiko Biblia, kuovertake kunaruhusiwa. Kwa hivyo sema pursue, ukisoma kuna tafsiri ambayo inaweka vizuri, inasema kwamba pursue, overtake, recover all. It's allowed. You can overtake. Kwa hivyo si Mungu ni mwaminifu. Usione umechelewa. Nakumbuka kuna mpendwa mmoja, dada mmoja ambaye aliolewa na pamoja na mume wake wakakaa muda mrefu bila kupata mtoto. Ikawa inamuuma sana, inamsumbua sana. Lakini wakati mmoja Mungu tu kwa muujiza wake huyu dada akawa mjamzito. Kwa kimuujiza muujiza tu akawa mjamzito. Na la ajabu ni kwamba wale walikuwa wamemtangulia walikuwa wamepata mtoto mmoja, wakakaa kwa ndoa akapata mtoto mwingine. Kwa hivyo akawa anasikia mpaka akisikia mtoto amezaliwa mahali anaenda kuona mtoto, inamuuma, inamsumbua. Of course it's very human sometimes. Una feel kai, why not me? Si kwamba unasikia vibaya, lakini unajiuliza mimi ni hadi lini? Mungu ulinisahau ama? La ajabu Mungu naye alimkumbuka. Alipomkumbuka hakupata mtoto na hakupata twins, alipata triplets. Yaani wale waliomtangulia wako na watoto, akapata watatu na hawa wako na wawili. You can imagine. Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo akawa overtake. May that overtaking spirit be your portion. May that be your portion in Jesus name. Yaani nimejipata nimerudi tu pale kwa overtaking, mpendwa msikilizaji. Ingawa nilikuwa nimekusudia jambo lingine. Lakini asubuhi ya leo nahisi kujuza hivi kwamba unapoangalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura 30 mstari wa 8, unapata kuhusiana na andiko hilo ambapo kuna tafsiri inasema kuhusiana na wakati anaitwaje? Wakati Daudi alifika mahali akauliza, je, nikienda vitani, je nitashinda, je itakuwaje? Na akaambiwa na Mungu, pursue, overtake and recover all. Walikuwa wamemnyang'anya watu wake, wametangulia, wameenda nao, lakini anawapursue, aenda wa overtake alafu recover. Najaribu kuelewa literally. Let me take it literally. Andiko hilo, samahani, si kukusudia hapo, lakini natumai labda Mungu alikusudia hapo kwa ajili ya mtu. Naanza kutafakari kuhusiana na mtu ambaye ametoroka na vitu zako, alafu unamfuata. Nitumie mfano wa polisi. Polisi anapofuata gari limetoroka, anapofuata mwizi ametoroka, mara nyingi hawamvamii mwizi kutoka nyuma, huwa wanakimbia na gari ya polisi inaenda na muovertake, alafu ina cross mbele kumzuia kwamba asiendelee kwenda mbele. Na ujue huyo mwizi ama huyo mtu ambaye anatoroka polisi, hata kama ni gari moja ambalo linamfuata, kuna uwezekano mkuu kwamba asifikirie kurudi nyuma, Asipige kona arudi nyuma, kwa sababu anajua akirudi nyuma ni kama anajiingiza kwa adui zaidi. Kwa hivyo mara nyingi inabidi aingie kwa trap, either aingie kando, na kama kuna njia kando basi inaisha hivyo. Mara nyingi ukiangalia wala mmoja hata mpaka movies inaonyeshwa. Kwa hivyo ukiona anafuatwa mara nyingi harudi nyuma, maana kule nyuma na assume kuna adui. Kwa hivyo naangalia, maana Daudi anawafuata, anasema wafuate, ni kumaanisha kwamba asiwavamie kutoka nyuma, aende awa overtake kwanza, alafu ndiye arecover kila kitu. Kwa hivyo kuovertake kunaruhusiwa. Natamka kwa maisha yako, may you receive that overtaking anointing, ukapate kuovertake vitu ambavyo uliona umechelewa kuvipata, hali ambazo ulikuwa unaona. Sisemi kwamba tuwe na competition, sisemi kwamba tuwe na ile oh, una compete, oh, we hivi na hivi, tuanze kuwa na unhealthy competition. Acha, kuna healthy competition na kuna unhealthy competition. Siongei kuhusu hiyo competition, niruhusu pale, lakini naongea kuhusiana na kile ambacho tunaomba Mungu kwamba atufikishe mahali ambapo ilikuwa yafaa tuwe kwa sana wakati kama wa leo. Kuna pahala ambapo kuna watu ambao wamekaa stagnant kwa sehemu moja kwa muda mrefu. May Jehovah God give those people, give us that overtaking spirit, ili tukapate kuwafikia, twende mbio tufikie katika pahala ambapo ilikuwa tuwe kwa wakati kama huu, kwa wakati unaofaa, kwa jina la Yesu Kristo. May that be your portion this year, kwamba vitu ambavyo hujavipata kwa muda mrefu, may that overtaking spirit be your portion, ukapate kusonga na speed ambayo si ya kawaida, speed ambayo ni ya kiungu, kwa jina la Yesu Kristo. Najua kuna watu ambao wamekaa kwa hali moja muda mrefu. Najua kuna watu ambao wamepigana vita maishani mwao maisha yao yote, lakini asubuhi ya leo nahisi kujuza kwamba may that overtaking spirit be our portion katika mwaka huu. Kama basi umekaa katika level moja kwa kazi kwa muda mrefu, natamka promotion kwako. Kama umekaa kwa ndoa bila mtoto muda mrefu, natamka twins, mapacha, matriplets, kulingana na tamanio la moyo wako, kwa jina la Yesu Kristo. Kama umekaa bila kupata mchumba wa kila wakati ni regret, ni regret, Mungu akusaidie upate mmoja ambaye hamtachukua miaka 12 kwa uchumba. Muda mfupi mmejuana na Mungu awasaidie na muwe katika na ndoa ambayo ni ya kufana. Mungu akusaidie mpendwa msikilizaji. May that overtaking spirit be your portion in Jesus name. Mwaka huu unaenda kuvipata vyote na kwa wakati unaofaa. Wale ambao walichelewa, unajua kuna wakati mmoja nilikuwa naongea na mamangu mzazi, akasema msimu huu mvua imechelewa, sijui itakuwaje. Nikamwambia madhe, usilalamike, wacha kulalamika. Si huwa mnavuna mwezi gani? Mwezi fulani. Nikamwambia usijali, Mungu anajua. Na huo mwezi huwa mnavuna tu, mtavuna mwezi huo. Na mvua ilikuwa imechelewa msimu huo. La ajabu, Mungu ni wa ajabu. Mvua ilikuja ikanyesha ndio late, na mwezi ambao huwa wanavuna mimea ambayo mahindi na kadhalika, mwezi ambao wanavuna, walivuna mwezi huo, haikuchelewa, walivuna mwezi. Maana kule nakotoka kunakuwa na season mbili every year. Kwa hivyo walivuna huo huo mwezi, haikuchelewa. Kwa nini? Mambo ya Mungu tu. Kwa hivyo nawe pia usione umechelewa, kwa wakati unaofaa kila ambacho kinahitajika kufanyika maishani mwako kitafanyika kulingana na mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. May that be your portion. Whatever you're supposed to be, be there in Jesus name. Amen. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. May you receive that overtaking spirit. Overtake and of course recover all in Jesus name. Mungu akutende wema. Sikusudia tuguzie pale, taendeleza pale nikusudia leo, lakini basi niruhusu tu tuguzie pale kwa leo, na Mungu awe nawe asubuhi ya leo. May you receive that overtaking spirit in Jesus name. Amen and amen. Shalom and God bless you. VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, napenda zaidi. Bye bye. Naam, nashukuru sana kwa kuwe kuzidi kwa pamoja nami. Mungu akutende wema. Make sure you subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na weka comment yako pale. Sema amen kama niwe nazungumzia na kadhalika. Kwa hivyo Mungu akutende wema na make sure you subscribe. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nakwambia may you receive that overtaking spirit in Jesus name. Amen. Amen. Subscribe, kiambia sign in, sign na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, alafu kuna thumbs up inamaanisha like. Make sure umesemezana nami pale. God bless you. Receive the overtaking spirit in Jesus name.